Ni tukio la kusikitisha ambalo limetokea hapa Babati Manyara, katika eneo la makutano ya barabara inatoka ARUSHA kwenda DODOMA na SINGIDA, ambapo kijusi kinachokadiriwa kuwa na umri wa takribani miezi 7 kimekutwa kimetupwa katika eneo hili la roundabout. Na tukio hili limetokea siku ya leo tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2025 majira ya asubuhi, na inaelezwa kwamba ni mtu ambaye hajulikani ambaye alifanya abortion ama alitoa mimba na kuja kuitupa katika eneo hili. Tumezungumza na mashuhuda ambao wameshuhudia tukio hili, lakini pia hata hivyo jeshi la polisi limefika katika eneo hili na kuchukua kijusi hichi kwa ajili ya hatua zaidi.
Majina naitwa Mwanamisi, ni mfanyakazi wa Capricorn. Yaani inaonekana ni mimba ya miezi 7 hivi. Nilivyoona watu wamejaa, mimi nikaja nikabidi nishuhudie hapo kilichotokea. Yaani na madhara mtu alivyotoa vile mimba anaweza sija baadaye anaweza sija akapata mtoto. Yaani itamletea madhara makubwa sana. Nawashauri wanawake wenzangu msio mnatoa mimba. Bora tu mtu uzae yani.
Mi bana naitwa Regan Liza. Hapa ni kijiweni kwetu hapa. Asubuhi tumekuja zetu hapa Kilo, tukaona watu wamejaa hapa, tukasogelea hapa kumuona ni mtoto ametolewa kabisa, yuko kwenye ile maelekezo yake kabisa. Tukasogea tumuone, kucheki kabisa ni mtoto mzima, yani ni mtoto kabisa, ameshakuwa mtoto yani. Kwa sasa katika kumwangalia pale ndo tukamuona ni mtoto, watu wakaanza kujua, tukatoa taarifa kabisa polisi. Polisi wakaja wakampimia hapa, ni mtu ndo wakasepa naye. Ni mtoto mkubwa kabisa, yani ameshakuwa mtoto mkubwa kabisa ule, yani ule angekaza tu kidogo angejifungua ule. Ni mtoto kabisa, yani ameshakuwa ni kama sio miezi 5 karibia 7 6 hivi. Nachosema ni hivi, wanawake bana, kama ulishakubali kubeba mimba, wewe cha kufanya hivyo, pambana naye tumaliza. Mpaka ubebe mimba wewe uko wapi, alafu unakuja kumtoa mtoto mkubwa kabisa kama yule, inakuwa anakosea. Nacho washauri wanawake kama umekubali kubeba mimba, beba mimba yako mpaka uzae. Kutoa hapa sawa sawa wewe umeua. Yaani ule sasa hivi ule mwanamke na yeye mazima ni muuaji. Uongo jamani? Ni muuaji. Kwa hiyo wanawake, kama umebeba mimba, beba mimba yako zaa kabisa. Kama hutaki kubeba mimba, wewe kausha, usibebe mimba.
Kwa majina mimi naitwa Obedi, ni mwanakijiwe wa CRDB. Hapa ndo mazingira ambapo sisi tunapaki kama bodaboda. Sasa nadhani ni mapema kama lisali moja, lisali moja na nusu. Tulishakuwepo asubuhi, lakini sasa asubuhi sana ile tumefika hatukuona chochote. Ila baadaye katika hali ya kupita pita mazingira haya tukaona kwamba mimi nilikuwa nimepita, nimefika karibu na huu mti kama vile nimetoka kumfuata abiria kutoka kwenye lami. Ile napandisha nikaona kama kuna kitu ambacho kidogo sijakitambua kikoje. Sasa baada ya kukisogelea nikaona kama ndo nimeona ni mtu. Sasa baadaye baada ya kuliona hilo, kwa sababu ni mazingira ya kijiweni na hatuna namna yoyote wa sisi kufanya, akatokea mzee mmoja kwa jina simjui, lakini ni mzee mwenyeji wa mazingira haya. Katika hali ya kushauriana kumtafuta mwenyekiti wa kijiwe, tukaona sasa kumpa yule mzee yule taarifa alivyoiona, akapiga simu polisi. Kwa haraka na kwa sababu kwangu mimi mara ya kwanza kuona kitu kama hicho. Lakini katika picha iliyopo inaonekana na ni picha ambaye haijifichi, iko kwenye mfuko wa uzazi kama vile mbuzi, lakini yani ni mtu ila kwenye kamfuko chake cha uzazi. Kwa hiyo haikuwa kwenye chombo chochote wala box wala mfuko wote wa kawaida, ni kutoka ni ule mfuko wa uzazi moja kwa moja uko pale. Kwa hiyo sasa kwa picha inaonekana ni mtu kabisa, ni binadamu. Kwa picha inavyoonekana ni mimba imetolewa. Na baadhi wa mashuhuda waliokuwepo waliokuja kuona, bahati nzuri walikuwa kina mama walikuwepo, kuna wazee. Kwa hiyo wanasema ni issue ya mimba kutolewa. Kwa wazoefu sasa, kwa sababu walishakuwepo mama wakubwa wazee, tathmini haraka haraka kwa sababu mimi sio mzoefu, ila wanavyosema ni issue ambaye almost kama miezi 4 3. Kwa kweli kutokana na sasa unashindwa pia, kwa sababu mimi kwa upande, tuzungumzie kwa upande wa hofu ya Mungu, ni jambo baya. Pili kibinadamu, kwa sababu yule kama kweli tayari shafika umri wa miezi 3 4, ni jambo baya mno, na ni jambo ambalo katika jamii, kwa sababu mimi ninavyoona, kwa sababu hata maandiko yanasema kwamba issue ya mtoto ni baraka. Sasa kama mtoto ni baraka, Wewe leo kufanya kitendo kama kile ni mauaji. Kwa hiyo nashauri kama wadada, ni sio jambo jema kweli, ni jambo baya mno, ni jambo ambalo katika jamii yetu haiwezi faa na ni jambo la kukemea sana, kwamba kama imetokea la kutokea, kwa sababu kuzaa wala so kitu baya. Sasa inapofikia mazingira kama yale, kama uliweza kulitunza mpaka miezi hiyo sijui mitatu inavyosemekana, miezi minne, ni jambo la wewe tu kuchukua maamuzi ya kufanya subira na kujifungua salama.